Yes, together we can, together we can. Hapa ndipo kwenye main switch. Nataka uwe makini kweli kweli, kwa sababu kama hautaelewa hapa basi hautaweza kuwa fundi mzuri. Sawa? Yes, twende pamoja ili utoke hapa ukiwa fundi mzuri. Okay, hii ni main switch. Main switch hii ni ya njia sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunaita njia sita kwa sababu ya MCB ambazo zipo. Mmeona hizo? Hiyo unaweza kuitoa alafu unaweza kuiweka. Sawa? Kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba katika wiring utayofanya katika nyumba yako kuna saketi mbili, yani switch socket na taa. Kama mnakumbuka niliwaambieni upande wa taa mtatumia 1.5, alafu kwenye switch socket utatumia 2.5, si ndio? Okay. Hapa katika nyumba hii ambayo imefanyiwa wiring imetumiwa socket mbili tu, yani ya 1.5 na 2.5. Kwa hiyo hakutaka kutumia bodi ambayo hakutumia saketi nyingi, kwa sababu utapata tabu kuelewa, lakini nimeonyesha hii hapa ili rahisi kwenu ili muweze kuelewa. Sawa? Okay. Hiyo inaitwa MCB. MCB hiyo hapo. Na MCB ziko za aina nyingi. Kuna namba tofauti tofauti. Kuna namba 20 ampere, namba 6 ampere, namba 10, namba 10, namba 32, namba 40 na kuendelea. Na leo mtajua kila kitu na mtajua namba gani inaingia waya gani na namba gani haingii waya gani. Na pia hapa tuna circuit breaker. Hiyo circuit breaker ni breaker ambayo huwa inajizima automatically, yani endapo ikatokea short katika nyumba yako, basi hiyo ndio inajizima yenyewe. Kwa hiyo unashauriwa katika nyumba, hakikisha breaker yako iwe na drip yenyewe. Na ili ujue kuwe circuit breaker yako ni nzima au ni mbovu, unatakiwa ubonyeze hapo. Kuna sehemu ya kubonyeza hapo juu. Ukibonyeza hapo, basi hiyo itajishusha chini, yani maana yake ni nzima. Lakini ukiona nyumba ina umeme alafu ukibonyeza hapo haishuki, basi jua hiyo circuit breaker ni mbovu. Kwa hiyo fanya haraka iwezekanavyo, kwa sababu inasaidia kulinda vitu. Endapo panya atatafuna waya huko juu, basi hiyo itatrip. Sawa. Na hizo MCB ina njia mbili, yani ngoja nikuonyeshe hapo. Umeona hapo kuna tobo hilo hapo na hilo la juu, hilo hapo juu na hilo la chini. Umeona juu ni output, chini ni input. Yani input nimeongea Kiingereza, lakini hapo nadhani tumeelewana. Yani umeme unapoingia chini, yani umeme huwa unaingia chini ya MCB, alafu matobo yaliyo juu ni outlet, yani output. Umeona? Sawa. Alafu hapo kuna hizo waya, umeona hizo waya mbili hizo, neutral na live. Na katika hiyo circuit breaker yetu kuna sehemu imeandikwa, ngoja itakaa vizuri afu and then mtaona. Okay, tayari neutral na hii mbili. Kwa hiyo hiyo mbili ni nyekundu, yaani ukiona neutral ni neutral, lakini ukiona mbili ni nyekundu. Na hapa juu pia kuna neutral na moja. Sawa, tutaelewana vizuri. Hiyo waya inatoka nje kwenye mita, yani hapa inaenda kufungwa katika mita ya TANESCO. Sawa, umeme utaingia hapo. Umeme ukiingia hapo, ukiwasha breaker yako, umeme utakuja hapo juu, zitakuja kama zilivyoingia. Kwa hiyo neutral itakuja na live itakuja. Umeona? Sawa.
Hicho kipande ambacho kimewekwa nyeusi ni kipande cha neutral ambacho itatoka hapo itakuja katika bus bar. Hiyo bus bar ni sehemu ya kuungia neutral, yani neutral zote ambazo zitakuja kutoka kwenye connection zako uliofanya huko juu zitakuja kukaa hapo kwenye hiyo bus bar. Baada ya kukaa hapo itatoka main neutral ambayo itatoka kwenye circuit breaker na itakuja katika hiyo bus bar. Sijui tumeelewana. Wakati huo nyekundu yetu iko hapo, sawa? Hiyo nyekundu ya juu ambayo mmeiweka hapo tayari inatoa umeme hapo, imeshusha waya nyekundu hapo, imekuja mpaka chini ya MCB. Umeona hiyo MCB hapo namba 10, halafu mimi imetumika mbili hapo, namba 10 na namba 20, sawa. Maana yake katika nyumba hiyo ambayo imepigwa wiring imetumia ampia 10 na ampia 20, yani socket tu na taa, sawa. Kwa hiyo umeme ukishaingia hapo chini, hebu kuwa makini mwanafunzi wangu ili utoke hapo ukiwa umepata kitu. Yani umeme ukishaingia hapo chini, imewekwa looping hicho kipande. Hebu wait kwanza. Umeona hicho kipande, ina maana imeloop. Kwa hiyo usichanganyikiwe sana, umeme umeingia hapo. Baada ya kuingia hapo, umetoka hapo, umeme imeleta hapo. Ikumbukwe katika madarasa yaliyopita niliwafundisheni jinsi ya kuunga, jinsi ya kufunga switch. Kwa hiyo hata hapo pia una uwezo wa ku loop. Hapo katika njia sita nimetumia njia mbili. Kwa maana hiyo nikihitaji kuongeza socket nyingine, labda nitatoa kipande cha kimoja cha hapo nitahamishia hapo, na nikitaka kuweka kitu kingine nitahamishia hapa, nitahamishia hapa. Kwa hiyo unakopa tu, unatoa hapa, unatoa hapa, unaleta hapa, hapa, hapo, yani unakopa tu yani. Kwa hiyo huko juu sasa, huko juu umeona nimeweka waya mbili hizo nyekundu mbili. Nataka nikukumbushe kitu kimoja ambaye ulifuatilia madarasa yaliyopita. Katika ubao wetu ambao tulikuwa tunafanya connection na kufunga holder na switch, mnakumbuka kuna waya mmoja ulikuwa unaenda kuchukua moto, ile supply yetu ile, nawakumbusha na nataka nijue kwamba mna kumbukumbu ile supply yetu ambayo ilikuwa inaenda katika extension cable ambayo niliwaambieni hiyo ndo supply ambayo inachukua umeme, ndo hizo hapo, sawa, ndo hizo hapo. Yani hapo imekuja nyekundu, ile nyekundu ile ambayo nyinyi mmeona katika bodi inakuja kuungwa katika MCB, yani kama ni ya socket inaungwa katika ampia 20, ndio hiyo hapo nyekundu. Neutral yake huungi kwenye MCB, kwenye MCB haiungwi neutral. Neutral inaenda kwenye bus bar ambayo ni hiyo hapo, utaunga neutral hapo. Katika main switch yoyote utayonunua dunia yoyote popote pale, lazima ukute kuna bus bar ya neutral, sawa. Kwa hiyo ukishaweka hapo waya wako neutral yako hapo, ukishaweka kuna neutral nyingine hiyo hapo kubwa ambayo imetoka katika circuit breaker, maana yake hapa neutral zitakuwa zimefika, sawa. Kwa hiyo neutral ambazo kama utatoa switch socket katika wiring yako ambayo utakuwa unafanya, neutral zote nenda kafunge katika sehemu iliyoandikwa neutral. Utakuta sehemu imeandikwa N. N ni kifupi cha neutral. Utafunga nyaya zako, neutral zote utaweka pale. Kwa hiyo haijalishi ni neutral gani itatoka kwenye jiko, star zote zinaungwa sehemu moja, japokuwa MCB ndipo unachagua jinsi ya kuweka nyekundu zako. Kwa hiyo hivyo basi hapo katika MCB imeungwa waya mbili, hiyo nyekundu ya taa ikumbukwe, niliwaambieni katika madarasa yaliyopita katika ubao wetu. Hiyo hapo inaenda kitoka hapo inaenda moja kwa moja katika junction box, sawa. Ukishafika kwenye junction box pale ndipo utaanza kuchagua wewe sasa. Nitoe niiunge hapa iende kwenye switch, yani maana yake hii ikitoka hapa inaenda moja kwa moja katika switch kama mnakumbuka kule kwenye junction box ndiyo mnafanya connection kama nilivyokwisha kuwaelekezeni. Yani hapa hebu kuwa makini vizuri mwanafunzi wangu. Hapo unachotakiwa kufanya ni kwamba kumbuka ile supply tuliyofanya katika ubao wetu ndio hizi hapa.
Ndio hizo hapo mbili, yani isipokuwa hapo nimeweka ya taa na socket. Yani hizi hauwezi kuchanganya kwa pamoja, kwa sababu ukichukua hiyo kwa pamoja hii na hii ukiunga kwa pamoja itakuwa hiyo inajizima, itakuwa inajizima. Ina maana mfano wewe una kilo 50 alafu ukabeba mzigo wa kilo 80, ina maana it means utakuwa unashindwa. Kwa maana hiyo upande wa taa ndio hapo, hiyo hapo ni kwa ajili ya taa. Lakini pia usije ukajiongopea ya kwamba ukishaweka nyekundu moja ya taa ina maana utawasha taa zote za nyumba. No, MCB hiyo ya ampia 10 inawasha taa 8. Sawa? Taa 8 zinawashwa na MCB hiyo moja. Sawa? Kwa hiyo katika nyumba yako kama kuna taa zaidi ya 20, hakikisha unaleta supply nyingine ambayo itakuwa kama hiyo, itakuwa inakuja hapo. Unagawa katika kila MCB moja unagawa taa 10 kwa taa 10 kwa MCB hiyo moja. Kwa hiyo kama utakuwa umefanya katika nyumba ambayo kuna taa zaidi ya 8, unaweka sehemu nyingine hapo. Kwa hiyo unaleta supply nyingine unaweka hapo katika tobo lako. Na kama pia kuna switch socket zaidi ya 8 au 6, mimi nafanya 6 6 ili uwe fundi mzuri. Hiyo switch socket nimeweka supply yake hiyo moja, sawa. Kwa hiyo kama katika nyumba kuna socket zaidi ya 6, leta supply nyingine zaidi ya 6. Ndio maana nimeweka njia nyingi ili mradi mwenye nyumba siku akitaka kuongeza kitu niweze kufanya hapo. Unaweza kufanya kuunga huko kwa juu kutumia waya hizi, lakini itakuwa sio salama sana kwa sababu nyumba itakuwa ina trip muda wote, itakuwa na shoti. Kwa hiyo itakuwa inajizima muda wote. Nadhani mpaka hapo tumeelewana jinsi ya kufanya connection, jinsi ya MCB inavyofanya kazi na circuit breaker. Kuna sehemu nyingine ya earth. Katika main switch pia kuna bus bar ya S. S ni hiyo hapo. Umeona hiyo hapo? Hiyo bus bar ni ya S. Kwa hiyo earth zako zote unatakiwa kuunga hapo. Sawa? Bus bar ya neutral. Neutral zote zinakuja hapo. MCB, katika hizi MCB marufuku kufunga neutral, utapigisha shoti nyumba ya watu. Kwa hiyo neutral zote zinakaa sehemu moja live kama nilivyofanya kwenye supply yetu kule, unakuja kuchukua supply unaweka hapo. Kwa hiyo kama hujaelewa jaribu kurudisha hii video nyuma na utaelewa vizuri. Na pia nataka niwaelekezeni kitu. Ngoja hii ampia 30, 20, 10, 16, umeona? Hii 32 unaweza kufunga switch socket. Hii hapa unaweza kuunga hapa, haina shida, lakini ukichukua 2.5 ukaja kuunga kwenye 10, madhara ambayo yatatokea, hii itakuwa inazidiwa uwezo na itakuwa inajizima ukiweka kwenye 10. MCB ya 10 ni special kwa ajili ya taa. Ukiweka kwenye socket halafu switch socket zikawa nyingi, hii itakuwa inazidiwa. Lakini socket ikiwa moja mbili haitakuwa na shida, lakini zikiwa nyingi, hata ikiwa moja afu katika hiyo socket ikawa inatumia kitu kikubwa, mfano ita, hiyo itakuwa ina drip. Unaweza kutumia dakika 10 inazima. Ukiwasha dakika 10 tena inazima. Nadhani haya matatizo mshawahi kukutana nayo katika nyumba ambazo mnaishi. Kwa hiyo 32 utaweka katika socket, haina shida, lakini ukitaka kuweka jiko la umeme tafuta ampia 40. Hiyo ndio special kwa ajili ya jiko la umeme. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana mwanafunzi wangu. Kama nilivyokuambia, circuit breaker kuna moja, mbili, hiyo moja na mbili. Yes, nimekumbuka. Unaweza ukachagua wewe hiyo supply yako kwenye mita uweke huko juu au huko chini. Mimi nimechagua kuweka huko chini, itafanya kazi vile vile. Ukachukua waya hizi ukaweka kule juu, itafanya kazi vile vile. Kwa hiyo fundi unatakiwa kujiongeza jinsi ya kufanya kazi yako. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri katika uungaji wa main switch. Kama hujaelewa, rudisha video nyuma ili uweze kuelewa zaidi. Pia kama una maswali unaweza kucomment hapo chini. Ni mimi mtu wenu Badi Odessa Mtubadi, nitakuwa nakuelekeza jinsi ya kuunga hizo MCB. Na pia unaweza kunifollow Instagram, Odessa Electrical Installation.
Na pia namba hiyo chini, hiyo namba ambayo unaiona unaweza kunicheki WhatsApp. Naunga grupu ambalo kuna grupu ambalo natoa madini ya umeme, lakini kabla sija kuunga hilo grupu unafanya muamala kwanza and then na kuunga kwa gharama nafuu sana. Na zile tutorial pia ambazo zipo, unafanya malipo ya tutorial. Tutorial nauza kwa bei nafuu sana ambazo wewe zitakusaidia kama ni mwanafunzi na pia kama ni fundi itakusaidia wewe kugain vitu mbalimbali vinavyohusiana na umeme. So bana, mimi naishia hapo. Ni mimi Odessa Van na hii ni Odessa Electrical Installation. Bana, na respect sana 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 sana. Tukutane next